What it do, what it do, cuz back at it again on WCW, yani Woman Crush Wednesday on Wasafi TV. And obviously, wanawake bana wanaiendesha dunia, sio wana, tunaiendesha dunia kupitia vipaji vilivyojaliwa maajabu mbalimbali na jinsi pia wanawake wanavyoweza kufanya maajabu makubwa kupitia vipaji vyao. Aliyeimba wimbo wa taifa katika fainali za American Football Super Bowl 2020 ni Demi Lovato, lakini kama haitoshi, katika kipindi cha mapumziko mwanamama Jennifer Lopez pamoja na diva kutoka Colombia Shakira waliangusha bonge moja la burudani. Check it out. Zima taa, macho kwenye screen, maana nguli wa muziki wa pop mwanadada Shakira ana mengi sana ya kuhadithia siku ya leo. Anyway, here's a little bit of a story. Anaitwa Shakira Isabel Mebarak Ripoll, but we all know her kama Shakira, na amezaliwa February 2 back in 1977 na ana miaka 43 kutoka huko Colombia, nchi yenye matukio mengi ya uhalifu kama uuzaji wa silaha na madawa ya kulevya duniani.
Oh, baby, when you talk like that, you make a woman go mad. So be wise and keep on reading the signs of my body.
Shakira ni mwandishi lakini pia ni mwimbaji, dancer, record producer, mwanaharakati, lakini kama ulikuwa hujui, mwenetu pia yuko vizuri sana kwenye kuchora. Lakini pia ni mke wa mchezaji mpira kutoka timu ya Spain Gerard Pique, na pia Shakira ni mama watoto wawili aliyepata deal ya kuwasign record label ya Sony Music Colombia akiwa na umri wa miaka 13 tu. Pamoja na kupata deals kubwa katika umri mdogo, haikumfanya kutopitia failures katika maisha yake. Album yake ya kwanza ya Magia back in 1991 na Peligro ya 1993 hazikufanya vizuri sokoni kutokana na lugha aliyokuwa anaitumia ya kwao huko Colombia, Kispanyora.
And I'm crazy, but you like it. Loca, loca, loca. And you like that it ain't easy. Loca, loca, loca. And I'm crazy, but you like it. Loca, loca, loca.
Shakira alipata umaarufu baada ya kuanza kutumia lugha ya Spanish frequently katika miziki yake. Tukapata album kama Pies Descalzos back in 1995, Donde Están los Ladrones back in 1998, na umaarufu wa soko la muziki wake likaongezeka baada ya kuanza kutumia lugha ya Kiingereza katika muziki wake. Tukapata album ya kwanza Laundry Service, ilikuwa ni mwaka 2001, ikiwa na wimbo uliomweka pazuri duniani, Whenever Whenever. Amen.
I'm at your feet. Whenever, wherever we're meant to.
Vurugu za Shakira zikazidi kuonekana katika album zilizofuata kama Fija Coin Oral Volume 1 ya mwaka 2005, Oral Fixation ya Volume 2 ya mwaka 2005, She-Wolf ya mwaka 2006, Sale El Sol ya 2010, Shakira 2014 na album yake ya mwisho sokoni El Dorado ya mwaka 2017 iliyovunja record kwa kukaa katika chart za Billboard Latin Albums na kukubalika na Record Industry ya Association of America, yani RIAA. Now let's check out maisha aliyopitia mwanadada Shakira throughout her journey to music.
Let's not kill the drama. Let's not start a fight. It's not worth the drama for a beautiful life.
Shakira ni mtoto wa mwisho kati ya watoto 8 kwa wazazi wake William Mebarak Chadid na Nadia Ripoll Torrado. Origin ya Shakira ni Uarabu, na hii ilikuwa ni baada ya babu yake na bibi yake ambao walikuwa ni Waarabu kuhamia kinyume na sheria jijini New York wakitokea Western Asia huko Lebanon. Baadaye baba yake akahamia kinyume cha sheria nchini Colombia akiwa na umri wa miaka 5. Maisha yakaendelea na zilipofikia enzi za ujana akakutana na mke wake wa asili ya Colombia, mwanamama Nadia Ripoll Torrado, na hatimaye Shakira na ndugu zake wakapatikana. Shakira ni jina la Kiarabu likiwa na maana grateful, full of grace, yani shukurani kwa lugha ya nyumbani.
Let's not kill the drama. Let's not start a fight. It's not worth the drama for a beautiful life.
Baba mzazi wa Shakira alikuwa ni mwandishi aliyetumia mashine za kutype kwa kipindi hicho. Shakira alivutiwa na uandishi katika kipindi chote cha utoto wake, akaanza kuandika mashairi akiwa na umri mdogo, pamoja na kucheza mitindo ya Kiarabu, yani belly dancing, aliyofundishwa na bibi yake.
Whenever, wherever, we're meant to be together, I'll be there and you'll be near. And that's the deal, my dear.
Alipofikisha umri wa miaka 10 akawa anapata deal za kucheza ngoma hizo za Kiarabu, belly dancing, katika migahawa tofauti tofauti, na hapa akakutana local theater producer mwanamama Maria Ariza ambaye alimkutanisha na record label ya Sony Music Colombia, na safari ya bibia muziki ikaanzia hapo.
They're over, here under, you never have to wonder. We can always play by ear, but that's the deal, my dear.
More to it, haya ni maajabu aliyoyafanya na anazidi kuyafanya Shakira katika game ya pop music.
I'm at your feet. Whenever, wherever, we're meant to be together, I'll be there and you'll be near.
Ameshakusanya tuzo kibao zikiwemo tuzo kubwa 3 za Grammy na tuzo 13 za Latin Grammy, pamoja na kupokea nyota ya heshima Hollywood Walk of Fame back in 2011. Lakini Billboard pia amempa heshima Shakira kama top female Latin artist of the decade, yani mwanamuziki bora wa Kilatino wa karne kwa kuuza zaidi ya records milioni 140 dunia nzima, lakini kama pia the most streamed Latin artist katika mtandao wa Spotify. Hii inaweka katika nafasi ya one of the best selling music artists duniani.
I left a note on my bedpost, said not to repeat yesterday's mistakes. What I tend to do,
Akiwa na umri wa miaka 2, kaka yake Shakira aligongwa na gari na kufariki, lakini alipofikisha umri wa miaka 8 tu aliandikia wimbo wake wa kwanza ulioitwa Your Dark Glasses, ikiwa ni baada ya kuumizwa na tukio la kufariki kwa kaka yake. Wimbo huo ndio uliomtambulisha vizuri katika game ya muziki huko nyumbani Colombia.
forgetting I should let you go. But when you look at me, the only memory is us kissing in the moonlight.
Na jarida la Forbes linamtaja Shakira kama mwanamke wa 58 kati ya wanawake wenye nguvu zaidi duniani.
Oh, baby, when you talk like that, you make a woman go mad. So be wise and keep on reading the signs of my body.
Mwaka 2012 alipata deal la dola milioni 12, zaidi ya bilioni 27.7 za Kitanzania. Dili hili lilimtaka kuwa judge katika television show iliyoitwa The Voice na kufanya show kufuatiliwa na watu wengi zaidi ukilinganishwa na mihula yote ya show iliyowahi kupita.
If this is perfection. Oh boy, I can see your body moving, half animal, half man. I don't really know what I'm doing.
Mwaka 2016 Shakira alipewa deal la Disney Film kuandikia wimbo wa Try Everything na sauti yake pia kutumika katika animation film hiyo ya Zootopia, iliyompa pesa nyingi kutokana na filamu hiyo kuwa kati ya filamu zilizofanya vizuri mwaka 2016.
I won't give up, no, I won't give in till I reach the end, and then I'll start again. No, I won't leave.
Ukirejea tena mwaka 2008 alipewa mkataba na Live Nation kutumbuiza exclusively katika tamasha lao, wakampatia kiasi cha dola milioni 300, zaidi ya bilioni 692.6. You can only imagine utajiri wake utakuwaje. Mwaka 2010 Shakira alipata shavu la kuandika wimbo uliotumika kwenye theme ya FIFA World Cup, na hapa tukalipata goma la Waka Waka. Wewe
Samina, mina, sangalewa, this time for Africa. Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sangalewa, anawa, ah, ah.
2020 imekuja na maajabu kwa Shakira baada ya kupata nafasi ya kuperform katika fainali za mashindano ya Super Bowl National Football League, yani NFL, akiwa na mwana mama Jennifer Lopez. It was an amazing performance, mazee.
Whenever, wherever, we're meant to be together, I'll be there and you'll be near. And that's the deal, my dear.
Shakira ana utajiri wa dola milioni 300 ambazo ni zaidi ya bilioni 692.6 za Kitanzania, na of course ana deserve kuwa woman crush wetu Jumatano ya leo. Lakini cha kustaajabisha, pamoja na mkwanja alionao wote, Shakira ni kati ya wasanii wasiopenda kufanya anasa, yani hajawahi kutumia kilevi chochote, kuchora tattoo katika mwili wake, wala kuvaa vitu vya thamani. Shout out to my producer Chinedu, mcheck kupitia Instagram yake @chinedu_. Thank you so much for watching. Endelea kutazama Wasafi TV My name is Calypso. Bye bye for now.
La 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 la.